Mwenyewe nimekufanyia kazi miaka mingi, lakini nipe mtoto wangu.
Kevin! Basi acha nikuelezee, ukiendelea kujishebedua shebedua na maneno ya kipumbavu, basi utajua si kwema.
Tafadhali naomba nipe mtoto wangu.
Hasira yako mimi hutoniletea, na mimi niweze muoa sasa hivi.
Nipe mtoto wangu, acha kuniambia, unaniambia.
Basi acha niwaelezee, mtoto wako sitokupa na hakuna kitu na ambayo utaifanya.
Nipe mtoto wangu.
Usigonge huyu mtu wewe. Mtume.
Mtoto ako wapi?
Kijana, usinigombanishe, punguza hasira yako. Ingawa naelewa uko na shida, uko na
So hello guys, it's a boy Binai hapa na niko hapa na Kevo. Venye tulikuwa tumeahidi Kevo kuwa tuta make sure amepata mtoto wake, hii ndio mission tuko hapa leo. Na Kevo amenileta hizi area akaniambia kuwa hizi ndo place zenye anajua jamaa wanakaa sana. Kevo, hebu ongelesha watu.
Saseni ni Kevo mnaongea naye. Nimesema ni asanti wakati yenye mnatusikiza. Mungu awabariki kabisa. Mi ni kuwapenda nawapenda na Mungu awabariki. Mi nimekuja kutafuta mtoto wangu, na mnisaidie na maombi pia niweze kumpata mtoto. Wale wenye wamekuwa wakijiuliza jana mbona si kuonekana mahali ama kusikia sauti yangu. Kitu ya kwanza, jana nilikuwa nimeenda kuangalia bibi yangu kwenye nilikuwa nimemwachanga nyumbani. Nilipata hayuko, ameshaenda. Na alikuwa ameniandikia mabarua mingi sana huko, akiniambia labda nilitoa mtoto wangu kafara ama niliuza mtoto wangu. Lakini ukweli iliyopo, mtoto alitekwa nyara na lazima mimi nitafute mtoto wangu na nimuone. So kwa hivyo nina huzuni sana wakati yenye sina mtoto wangu, na sasa ndio nataka nianze kutafuta mtoto wangu mpaka mahali yako, na lazima mimi najua nitampata. Kwa hivyo maombi yenu ndio itanisaidia kupata mtoto. Sasa hii mahali niko hizo ma places zenye naweza fikiria tu, si huko na uhakika na hata si huko sure kama mtoto wangu ako hizi area za huku. Mi lazima nimtafute na lazima nimuone. Kwa hivyo tu mnisaidie tu na maombi kwamba bibi kwenye alikuwa bibi alienda, nikajaribu kuulizia ulizia hata kwa marafiki zake wakaniambia bibi alienda na akaenda kabisa, na akachaka amesema tusiwahi onana na yeye juu sijui ni mpango gani bibi anapanga saa hizi. Kwa hivyo mi naomba tu mnisaidie tu na maombi yenyu na mnishikilie tu na maombi tu niweze kupata mtoto.
Yeah, so huenda bibi unajua sasa story ya mtoto pia si story kidogo kwa bibi, si unaelewa tu. Unajua uchungu ya mtoto bibi ndio huwa anaifeel. Sasa maybe hiyo ndio kitu pia ilifanya pia akakosa imani na wewe pia.
Mi nadhania unajua hiyo wakati bibi tulikuwa tunaongea naye mzuri sana. Kwa saizi tangu yenye tawaka wakati yenye nilikuwa ile pande ingine mbaya watu waovu, nadhania shida yote ilitokea tu hapo hivyo. Alafu wakati yenye nilisema nitaokoka na nitasaidia Raf kwa kazi zote, shida ikakujia hapo kabisa. Sasa juu alikuwa ananihitaji na alikuwa anahitaji Raf, juu alikuwa anasema ati ni mimi najua mahali yako, lazima ningeokoka kitu ya kwanza niwaondokee kabisa ili nikasaidie Raf. Na juu Raf tulimpata, mi nashukuru Mungu, hata kama ingali hakuweza kuongea niambie mahali mtoto yuko, mi nitang'ang'ana tu, nitang'ang'ana tu na nitapata mtoto wangu. Hivyo tu vile nilisaidia Raf, hivyo hivyo ndio nataka nisaidie mtoto wangu nimuone. Kwa hivyo
So guys, mi nimeona tulishirikiana na Kevo kwa hali ya Rafu alikuwa hadi tukasaidia Rafu. Saa hizi yuko kwa nyumba bado ni mgonjwa, lakini tunaamini kuwa atakuja kujisikia hivi karibu. So nimeona nisiache Kevo pia tuandamane na yeye ndio angalau nimsaidie tuone kama tutafanikiwa kupata mtoto wake leo. Tunaomba Mwenyezi Mungu atubariki na tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde kwa njia zenye tutakuwa tukiangalia mtoto wake. Angalau Kevo pia arudishe furaha yake na sisi wote tukuwe na furaha tu. Pale Rafa akiwa anaendelea kuwa sawa, ni Kevo pia apate mtoto, mambo ingine itakuwa sawa guys. So please mtu support, mtuombee mahali tuko tukiwa kwenye hizi missions. Vitu mingi sana zina happen guys, so Mtuombee, mtoke kwa maombi tu. Wacha nione kama Kevo pia ni rafiki yangu kwa sasa hivi, tumeshirikiana naye vizuri sana, tumeelewana naye vizuri sana kutoka tuanze mission ya kutafuta Raf, na naamini kuwa yeye pia atakuja kukusikia vizuri after tutakuwa tumepata mtoto wake. So hapa tuko kwa mission ya kuangalia mtoto wa Kevo. Yeah. So Kevo, unaona aje hii njia ulikuwa unasema?
Hii njia ni hizi tu hizi place. Tutang'ang'ana tu tumtafute juu hata si uko sure sana. Juu hata mimi naweza penda kurudisha mtoto wangu shule. Mimi nina huzuni mingi sana. So mimi si uko sure kama ni huku sana. Itabidi tu tung'ang'ane tu tusaidiane tu tutafute tu huyo mtoto apatikane.
Wacha tuamini atapatikana bro.
Hata mimi nataka tu apatikane tu.
Njia ni gani?
Huku hivi kuna njia mingi sana.
Juu unajua mimi sasa huku mimi sielewi vizuri. Lakini kwa sure ni huku, si ndio?
Mimi niko sure ni huku si kutu kwingine. Jua mtoto hawezi kuwa amepelekwa mahali mbali sana. Hata kama amepelekwa mbali sasa sijui sasa. Wanda wasije kujua. Si unajua tunakumbuka alikuwa na mganga bado pia. Wale watu. Hiyo kitu mimi siwezi taka ijirudie tena. Jua mganga aliniambia naenda kufanya mtoto wangu sacrifice. Sasa sijui sacrifice ilikuwa ya nini.
Lakini kulingana na mtume unajua ni kama alikuwa anaongelea mtoto, mtoto anaweza mpata akiwa bado ako sawa. Ukimwangalia tutaangalia. Naomba unionyeshe njia juu sasa mimi hizi njia mimi sizielewi, hii place mimi sijui vizuri.
Sijui hebu naona hapa hivi kuna njia tupitie tu kwa hii njia iko hapa hivi.
Ufuate hii njia.
Na mimi wa mganga huyo wakati yenye tutapatana naye mimi nitamuua tu. Mimi nitamuua. Sasa hii amenisimamishia maneno yangu yote. Mtoto wangu sasa anafaa kukua kwa shule. Kwani Mungu, mbona Mungu aliniachilia tu mimi peke yangu nateseka na kula hii shida zote?
Bwana mtu si anasumbua watu. Huyo mganga anasumbua watu sana.
Nina huzuni mingi sana na huyo mtoto. Ai, mimi bana bro. Nasikia nikaa nita lose hope kabisa.
Situfuate tu hii njia.
Nikaa nasikia nikaa naweza lose kabisa hope.
Hapana bro. Sasa unajua ukilose na hujapata mtoto haitakusaidia. So unajua bado tu sasa tuko kwa mission ya kutafuta mtoto. Ukisema una lose hope na mimi nimekuja kukusaidia. So unaona hata mimi pia utakuwa unafanya na nachoka. Twende tu tuangalie kama tunaweza pata mtoto. At least hata pia ukuwe na amani yako bro.
Mimi nakwambia mimi napoteza amani juu ya mtoto wangu. Mimi sioni mtoto wangu kwenye yuko. Tutafanya nini? Eh? Mtoto wangu ameshachukuliwa na hata sijui maneno ya mtoto wangu. Nataka mimi niende nikafanye nini? Mimi naweza lose hope. Huyu ni mwenye alibeba mtoto wangu huyu. Kaa sikosei. Si yeye. Wewe nipe mtoto wangu tafadhali. Niambie mtoto wangu mahali yako. Nipatie mtoto wangu kwenye ulipeleka wewe. Na tutasumbuana. Mimi sitaki tusumbuane hata dakika kidogo, hata moja, hata sekunde. Naomba unipatie mtoto wangu. Utafanya nikasirike na tutafanyana vibaya sana.
Mtoto
Sitaki kujua hata kama uko na nguvu inakaa aje.
tafadhali tunaomba mtoto.
Hata mimi mwenyewe nina nguvu zangu. Kwa hivyo unielewe mzuri sana. Unipe mtoto wangu.
Ako wapi mtoto? Si tupatie mtoto tu ndo tumekujia.
Mimi nahitaji mtoto wangu na uniambie kwenye mtoto wangu wako.
Mtoto ako wapi tafadhali? Si tupe tu mtoto ndo tumekujia hapa.
Niambie mtoto wangu ako wapi. Naomba unipe mtoto wangu tafadhali.
Binadamu wa makweli, nyinyi ni watu wapumbavu sana.
Wewe ndio kumbavu. Wewe ndio mkumbavu.
Wewe tupatie mtoto mali yako, si tumekujia mtoto hapa.
Unaweza aje chukua mtoto mdogo? Wewe ndio mkumbavu yule mkubwa zaidi ya wakumbavu.
Nikuulize,
Mimi nahitaji mtoto wangu, nieleze mahali mtoto wangu yuko.
waniuliza anawezaje nikamchukua mtoto? Hivi wakati ulikuwa unanifanyia kazi, mbona hukujiuliza swali hiyo mle mwanzoni?
Nipe mtoto wangu tafadhali. Ingali kama ningealijua unakaa hivi ndani yako, ningekumaliza mapema.
Acha nikuelezee Kevin,
Ndiposa nilikuwa nimechelewa.
umerundikwa upumbavu akilini kufuata masharti ya Rafu ule mtoto mjinga.
Kwa sababu alikuwa rafiki yangu, lazima ningemsaidia mimi mwenyewe.
Ah, ni sawa basi,
Kwa sababu nyinyi wenyewe mlikuwa mnamhitaji mumalize.
Wewe tunaomba tusaidie mtoto tuende. Tumekujia mtoto peke yake.
nikusaidie
Haja yenu mkaenda kuteka mtoto wangu nyara, mkashika mtoto wangu wakati si yuko.
Tupatie mtoto sisi tuende tu. Tumekujia mtoto sisi.
Sasa hivi tunaongea na wewe ukasababisha hata mke wangu kunitoroka nyumbani.
Hatujakuja hapa vita. Hatujakuja hapa kupigana tafadhali. Tunaomba mtoto.
wewe.
Wachana na yeye, mimi naomba mtoto wangu.
Wewe ndiwe na ambaye unaitwa Binai. Leo hii unasema ya kwamba hujakuja huku kupigana, ili hali ulipasua nyungu ya mababu.
Nilifaa kupasua maana uchawi haisaidii. Tupatie mtoto tuende.
Basi hapo ndipo na ulipoanza mwanzo wa vita. Maisha yako tayari ni mizimwi watachagua.
Wewe wachana na Abinai.
Nakemea ushindwe katika jina lake Yesu Kristo.
Mimi nahitaji mtoto wangu.
Tunataka mtoto.
Kenye imetuleta hapa ni mtoto wangu.
Tupatie mtoto sisi tuende.
Na jambo lingine ni kuonye, usiongelelee maneno ingine kumhusu Raf tafadhali. Kenye imetuleta hapa ni mtoto wangu. Saa hii tunazungumzia mtoto wangu. Wewe ukafanya mke wangu akanitoroka nyumbani, nikaenda jana nikamkosa kwenye boma. Mnipe mtoto wangu mahali alipo.
Basi hiyo ndiyo mwanzo.
Unipe mtoto wangu mahali alipo.
Acha nikuelezee hasira za kipumbavu na za kishenzi. Unajishebedua shebedua, ewe mtoto mpumbavu mfupi. Acha nikuelezee,
Nipe mtoto wangu mahali alipo.
sijakuja hapa kubishana nanyi,
Nipe mtoto wangu mahali alipo.
ila nimekuja kuambia mkusanye virago vyenyu na muondoke, kwa kuwa humu hamjakaribishwa.
Tutaondoka na mtoto wetu, tukishampata tutakusanya vitu zetu pamoja na mtoto wangu. Kwa hivyo naomba unipe mtoto wangu mahali alipo.
Kevin, Kevin,
Huyu ndio Kevin mwenyewe. Nimekufanyia kazi miaka mingi, lakini nipe mtoto wangu.
Kevin! Basi acha nikuelezee, ukiendelea kujishebedua shebedua na maneno ya kipumbavu, basi utajua si kwema.
Tafadhali naomba nipe mtoto wangu.
Hasira yako mimi hutoniletea, na mimi ni Eze Mwowa. Sasa hivi
Nipe mtoto wangu. Acha kuniambia, unaniambia hivi tufanye nini? Nipe mtoto wangu. Mimi naomba mtoto wangu tafadhali.
Tupatie mtoto tuende. Sisi tumekujia mtoto hapa.
Kenye tu nimekuja ni mtoto wangu.
Tupatie mtoto sisi tuende. Huyu
Tumwangamize Abinai. Tuwasubiri nini?
basi acha niwaeleze, mtoto wako sitokupa na hakuna kitu na ambayo utaifanya.
Nipe mtoto wangu.
Sugonge huyu mtu wewe. Soke huku bana, tutafanya nini sasa?
Na ametorokea wapi?
Mimi sijui ameendea wapi. Twende. Yamezama na hapa hivi. Twende, twende Kevo. Twende, twende bana.
Tunaenda kivipi bila mtoto wangu?
Kevo twende bana. Hii place haiko safe bana.
Niache.
Saa hizi.
Mtoto ni wangu, ni mimi natafuta.
Twende tafadhali Kevo.
Nisikize Abinai. Wewe ni ndugu yangu na ni rafiki yangu. Kama hutaki kunisaidia kupata mtoto, ndio hiyo barabara, nenda.
Tutapanga tena. Nitakusaidia lakini tutapanga tena bro.
Nenda, mimi nitatafuta mtoto wangu.
Tutapanga tena ni Kevo hii shughuli bana.
Amna, sipangi.
Umeona ametuona amesema tusiende mahali.
Mke amenitoroka, mtoto sina, alafu unataka kuniambia
Huyu mtu anaenda
Wewe
nitakaa na amani?
mnapoteza muda. Hii si wakati wa kujibishana wala kupigana. Mwache kupoteza muda, kwa sababu mahala ambapo mko sasa hivi mko karibu kumpata mtoto. Hivyo mshikane pamoja, mshirikiane.
Vipi na hataki? Abinai hataki tushikane. Mtoto ni wangu natafuta.
Nisikize Binai, hii si wakati wa kubishana, kukosana.
Eh. Unajua tulikuwa tumepewa warning na ule mtu akasema tusifike mahali kuna ni mtoto. Hatujui bado tumetokewa hapa na mganga.
Mtu yupi? Kwa hivyo wasikiza mganga, mtu ambaye ana mwelekeo, mtu mwenye nguvu za kigiza, hana uwezo mbele ya Mungu.
Wacha kusikiza nguvu za kigiza.
Mtoto ako wapi mtume?
Mtoto ako wapi?
Kijana, usinigombanishe. Punguza hasira yako. Ingawa naelewa uko na shida, uko na uchungu, unatamani kumpata mtoto wako, lakini na hasira mingi hizi hautampata mtoto.
Kama hamtaki kunisaidia mniache.
Sikiza kijana,
Tulia Kevo, tulia. Tulia tuambie mali mtoto wako.
mimi sio rika yako. Basi ukimtaka mtoto itabidi umepunguza hasira yako na utampata mtoto, lakini kiburi na hasira utaondoka hapa bila kumpata mtoto.
Mtume, mtoto ako wapi? Wamemweka wapi? Juzi tumekujia hapa mtoto, tunapatana hapa na mganga anatupea warning.
Mtoto ni wangu. Nisaidieni tu, mimi nahitaji tu mtoto wangu.
Anatutishia maisha.
Sikiza kijana, hii si wakati wa kupoteza muda. Hapa ambapo mko, njia ambalo mnaliona hapo, muendelee hapo, ni karibu karibu na hiyo forest, nitawaelekeza hadi mtampata mtoto, ila muwe na ushirikiano,
Kevo, amka.
muwe na umoja. Ondokeni.
Mimi nahitaji kujua mtoto wangu mahali amewekwa.
Nimeshasema usikii maneno.
Amesema tuende huko. Twende.
Nimesema muondokeni, mfuate hiyo njia,
Twende, twende.
nitaongoza. Harakisheni.
Jamani, Mungu wangu. Kwani mtoto wangu Mungu wangu alienda wapi?
Sema tupate hapa hivi. Pita hapa hivi.
Mtoto wangu Mungu nisaidie kumpata. Maana mimi sina maisha bila mtoto.
Tukuje basi tumtafute, amesema tupate hii njia na Kevo. Unajua yule mganga alikuwa ameshaniogopesha tayari. Hapa njia bana hakuna. Hii njia hapa tutapita aje? Inabidi hapa nitafuta hata mimi pia kitu nijishikilie. Jua akishaanza kutoka hivyo anaweza toka na watu wengine. Kwa hivyo bana, naomba tuelewane tu tutafute hapa mtoto. Unajua tukianza kugombana hapa. Nisikize tu mimi nikusikie, tutafute mtoto tafadhali. Tukianza kugombana hapa tutapata mtoto.
Mimi nahitaji mtoto wangu.
Sawa si basi nimekuelewa, tuende.
Unaniambia tunagombana ama ni mtoto wangu tunatafuta?
Hapana, sasa ulikuwa umeanza kugombana, tuende basi mtu.
Abinai, mimi ni mtoto wangu natafuta.
Ni sawa nakuelewa bro, naelewa.
Sitafuti kitu ingine na mimi sina amani.
Okay sawa nakuelewa, tuende basi.
Na kama huwezi nisaidia kutafuta mtoto, wacha mimi nitamtafuta.
Sawa. Si bro mimi nakusaidia. Kwa hivyo tuende, mimi nitakusaidia kutafuta mtoto. Mtume ameshatuambia atakuwa na sisi. Tuende bana. Twende. Kuwa strong bana. Ukiwa weak hivi sasa tukipatana hata na mtu. So kuwa strong bro. Twende.
Mbona maisha yangu inazorota tu?
Hapana, mtoto utapata Kevo.
Mbona mimi maisha yangu tu ndio inaona. Ni nini kwani Mungu nilikosea nayo? Mtoto wangu anate